Achana naye kama msemaji wa jezi sasa hivi huyo.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Yaani mimi nakwambia, yaani mtu akija vibaya sasa hivi, tukimwona umekuja kwa vibaya zaidi tunakuweka pila minuno.
Tunakazia.
Yaani ukiona wewe tunacheza na Mamelodi au Al Ahly, National Al Ahly, ndio tunakuwekea pila minuno.
Hatucheki.
Yaani hatucheki na wowote. Yaani hilo pila hatucheki na wowote. Ndio tunakuwekea pila hilo. Yaani kama ambayo unakuja kindezindezi tunakuwekea mpira sukari wa yule kocha wa Malawi. Umeelewa vizuri? Yaani tumebalance hiyo ngoma hiyo. Pila minuno tunaenda kuchukua kombe la barani Afrika au finali. Au nusu finali. Pila minuno hilo. Pila burudani ile wanayotaka pila sukari. Ili linaishi hapa hapa. Kule klabu bingwa tunaenda na pila minuno. Na kocha kabaki, na mimi nilikuwa naomba dua, nilikuwa nakanga bisi huyu kocha abaki. Wandazimu, mpango wenu tumeugundua sana. Mpango wao tumeugundua. Wakitaka kupeleka peleka vibaya kocha aondoke. Sasa Kocha mibaki.
Ulikuwa ni mpango gani? Sasa tuibie basi kidogo, ulikuwa ni mpango gani?
Wao wakitaka aondoke afu timu ile na mvurugano ianze tena upya. Yaani ianze tena upya. Tumewastukia. Hiyo kodi tumeikatua. Sasa hiyo kodi waitoe kodi nyingine tena. Hiyo tumeipangua. Hatusalambatiki baba, kocha tunaye yule yule. Mimi nataka niwaambie jambo moja. Yanga Afrika kuna viongozi wenye akili kuliko klabu nyingine zote zile. Sio viongozi wa propaganda, hao wamezoea viongozi wa propaganda. Unajua kiongozi ukimwona haimili pressure, huyo sio kiongozi. Kiongozi ukimwona yeye haimili kashikashi za mashabiki na wandazimu wengi waliokula kula uduvi. Umeelewa vizuri? Huyo sio kiongozi. Yaani kiongozi shabiki akisema mwanachama kaja akisema umeelewa vizuri? Basi wewe ni mna maamuzi kukufuata wale. Inakuwa sasa hapo mupo mnaongoza hiyo jahazi, hamuongozi kwa akili zenu, mnaongoza kwa akili za nani? Za mashabiki. Na ndio maana unaona hata rais wetu wa nchi wangapi wanatokana matusi. Wanatokana matusi, anawaangalia mama kwenye darubini anaambia mitano tena. Umeelewa vizuri ngoma hiyo? Kwa sababu wandazimu wako wengi. Usiamue maamuzi kutokana na watu wengi wanaongea. Unajua nusu ya binadamu robo fulani hivi kuna uandazimu upo. Sasa ukichanganyisha na uandazimu mwingine ndio unakuwa balaa. Wewe unaposema mfuate mtu tu kitaalamu tu, mfuate mtu, mwambie nipe tathmini ya kocha huyu. Anakuambia Ambangile kasema. Wewe unaishi kwa Ambangile? Au nipe taratibu unavyoona huyu kocha yeye hafai ili tumtoe. Ikawa wewe kamati tendaji ya Yanga unaingia kwenye nani ile kamati, ndio mnataka kufanyaje? Kuamua maamuzi huyu kocha atoke. Wewe unaleta sababu gani za msingi ambao huyu kocha afanyaje? Atoke ili uvunje na mkataba. Anashindwa, anakuambia Hans Rafael kaona. Sasa Hans Rafael toka unavyomjua yeye kachukua timu mwaka gani? Akaja hapa akafundisha, tukaambia hii timu ya Hans Rafael Mombeki. Umeelewa vizuri? Ina maana wengi wanasafiri kutokana na wachambuzi wao mchwala, wameongea kauli ambazo za kuonekana kushambulia kocha hafai, ndo anakuja nazo mtaani, mtu anakaa anaongea, anakupa wewe, anakuambia huyu kocha hafai. Tumefanya tathmini Afrika mzima timu isiyoruhusu goli ni Yanga Afrika peke yake. Sijui unaelewa vizuri. Na hiyo CAF nani kwa barani Afrika kombe hatua ya awali ya kwanza hii. Umeelewa vizuri? Timu ambayo haijaruhusu goli hata la offside ni Yanga Afrika peke yake. Sijui unaelewa vizuri. Na kuja kwenye ligi huku. Umeelewa vizuri? Mpaka na maligi mengine timu ambayo Yanga Afrika sisi hatujapatiwa hata goli la offside. Sijui unaelewa vizuri. Sasa wewe tathmini hizo unazionaje? Tathmini hizo unazionaje? Anakuambia nataka visigino. Umeelewa? Baba, kuna jambo moja Halali, kuna kipindi anachezaga mpira anasema mbona Halali anatoka sasa hivi? Ndo mpira, kuna mpira fulani inabidi ucheze. Umeelewa? Wa mashindano. Ndio maana Yanga Afrika kaona tukachukue kocha yule wa mbinu zaidi haje hapa. Bila mbinu huwezi kuchukua kombe la Afrika. Huwezi kuchukua kombe la Afrika kwa sababu unacheza mpira tu pass. Sisi ametukuta hayo. Na Bozidadi.
Tarehe 17 mna mechi ya CAF. Mmejipangaje?
Tarehe 17 tuna mechi tunaenda kucheza, unaelewa, Malawi, na timu imejipanga vizuri. Pila minuno linaenda kuanzia huko na pila sukari linaenda kuanzia huko mchanga.
Sio kwamba pia sukari ingeanzia huko ambao ni kwao kabisa.
Huko mpira minuno, hiyo mpira minuno, kwa sababu ukiweka mpira sukari huko wale watu naye wanaweza katotea utufumua mbali ka alafu nakuaje? Unatukanika hapa. Umeelewa vizuri? Ukicheka na mtoto mdogo atakunyia mavi.
Ukicheka na nyani shambani utavuna mabua, mahindi upate hata moja. Umeelewa vizuri? Ukicheka na mwendawazimu atakufuata msikitini. Ukicheka na mbwa wewe utaenda nao mpaka kwenye Allahu Akbar, unaye mbwa nani umefuatana naye nyuma. Umeelewa vizuri? Kwa maana kule sisi tunaenda, hatuendi kucheka na yule mtu wa Malawi. Tunapeleka pila minuno kule. Kule ndo tunaenda pila minuno. Hiyo mechi tumejiandaa vizuri na mikakati, hatudharau mechi hata kwa sababu kuna wachambuzi wanaongea ujinga, wanakuambia ile timu ya Malawi ni timu ndogo tu, Yanga atafika atafika. Mtu ingizi nkenge baba. Sisi tunajiandaa kweli kweli na mapambano yapo kweli kweli. Wazee wa Kilinge tayari wanasafiri. Ngoma imeshafika kule Malawi.
Maanake ndo nilikuwa naelekea, maanake najua kabisa kwenye mechi za kimataifa kama hizo za kwenda kutafuta nafasi huwa mara nyingi wao unajiandaa. Wewe kama mzee wa Kilinge, nini ambacho umeandalia kwa niaba ya maana tumezoea kuwaregeza nini, sasa hivi kuna kitu gani kimekuja kutoka nje cha ulinzi?
Sasa unajua kuna vitu vingi nimeviweka kwenye makundi kwa sababu hii hatua hii mimi napeleka pila minono naenda kushinda kule. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini kuna vitu vingi nimeviweka kwenye makundi.
Ndio.
Kuna majini wangu wengi ambao wako kwenye makundi wamekaa. Hapa wamewatuma wajukuu, yani vitukuu ndio vimetumwa. Hiyo jini nimechukua Sri Lanka. Unaona? Jini ya kwenda Malawi nimechukua Sri Lanka. Hiyo jini kwenda Malawi nimechukua Sri Lanka.
Sri Lanka.
Umeelewa vizuri? Jini ya kwenda Malawi ambayo kwa Kiarabu kidogo huyo jini ambayo jinsi anavyoitwa anaitwa Dhahuna Maduna Masatara Faraji na Musa.
No. Sahuna Masai.
Wewe Dhahuna Maduna za Sakafarati Musa. Jini huyo ndo anaitwa hiyo, nimechukua Sri Lanka. Ukija kwa Kiswahili umeelewa vizuri? Jini anaitwa Nkubida.
Mkubida.
Nkupita.
Huyo ana kazi gani?
Huyo kazi yake ni yeye ni kulegeza mabeki.
Ha?
Mabeki wa timu pinzani ni kuwalegeza, wanakalia nyuma wanawalegeza, alafu anakuja katikati.
Kwa nini hawakalie nyuma?
Yaani kina Dube ili wapite, kina Boyeli wapite, kina Pacome wapite. Huyo jini huyo nimemchukua huko Sri Lanka.
Sri Lanka. Sasa neno lako la mwisho kwa mashabiki na maandalizi ya kujiandaa na mechi ya tarehe 17.
Neno langu ambalo la mwisho la msingi ambalo na mashabiki tumeingia, tusiingie kwenye miemko. Nyinyi mashabiki nyinyi msiingie kwenye miemko.
Ndio.
Hii Yanga Afrika na tupo kwenye mashindano. Tutulie, timu inaandaliwa na Engineer Hersi. Amake nikisema hivyo sio inaandaliwa na kocha kwanza, kaiandaa yeye, amake bila kuitunza. Bila kuitunza. Hapa mtu asinukuu vibaya, bila kuitunza huwezi kufanyaje? Huwezi kufanya vizuri. Yeye kaiandaa, kampa kocha, haipike ile timu na wachezaji. Sisi kazi yetu hizi mbili tu, kwenda Malawi kuisupport timu, na kingine zaidi unaenda kwa wazee wa Kilinge kuiombea timu yako kivyovyote, kwa namna yoyote.
Ndiyo.
Nyinyi mashabiki, ni wakati wa kupambana, tunahitaji Yanga afike fike mbali, sio maneno mengi. Msiwe na maneno mengi, msiwe na porojo nyingi. Umeelewa vizuri? Miruzi mingi kumpoteza mbwa.
Mbwa.
Umeelewa vizuri? Kelele za chura hazinzuii tembo kunywa nini? Kunywa maji. Ni sawasawa Engineer Hersi Said, umeelewa vizuri? Mjumbe wa FIFA. Na mimi naongea hapa nikiwa mwanachama mwenyekiti wa FIFA wa tawi la Yanga Mbagala Machinjioni wa FIFA, amake kififa FIFA tu sasa hivi.
Wa FIFA. Kwa sasa hivi tunaenda FIFA.
Unaongea sasa hivi U I S N N S O together together. Yaani basi tu, yaani vurugu tu. Sasa hivi vurugu tu.
Kwa sasa hivi mwenyekiti wa
Welcome. Good, good. Yeah, thank you very much.
sasa hivi Kiingereza.
Unaona bana, Kiingereza tu. Come, come, come. Unaona vizuri? Akija kwa moto namwambia calm down, calm down. Unanituliza.
Unaongea na mwenyekiti wa
Unaona, yeye unaongea na mwenyekiti wa FIFA, mimi hapa tawi la Yanga Mbagala Machinjioni.
jioni.
Sasa hivi mashabiki wa Yanga wanachama ni kififa FIFA tu. Yaani sisi sasa hivi watu wa FIFA. Unaona ulivyonenepa? Nimenenepa sana. Unaelewa vizuri? Yaani nimenenepa, nimenawiri kwa sababu tu yani tayari tumebadilisha. Tumetoka kafu. Umeelewa vizuri? Tumeenda wapi?
Lakini kafu walikuwa upande wa pili bwana, Watanzania walikuwa mashabiki wa nani?
FIFA. Nani?
Mashabiki wa kafu.
Nani? Mashabiki wa gani?
Unayo
Huyu achana naye kasemaji wa jezi sasa hivi huyo.
mtu akiingia bwana amekuwa msemaji jezi tena sasa hivi sio timu.